Okay, leo mtazamaji wetu katika Storyempire nimekuandalia bonge moja ya story kuhusiana na jamaa mmoja ambaye watu wengi wanamfahamu kwa jina la William Henry au lile mashuhuri zaidi duniani wanamuita Bwana Bill Gates, ambaye alikimbia chuo kwa sababu ya Microsoft. Yafahamu mambo kadhaa usiyoyajua kuhusiana na huyu Bwana Bill Gates. Ebana, hawa matajiri sijui huwa wana shida gani kweli. Nimeamini akili sio unaoipata darasani. Wengi huwa wanakimbia chuo. Jack Ma alikuwa anapambana kusomea English course, lakini pia mmiliki wa Facebook na Instagram pamoja na WhatsApp, namzungumzia Mark Zuckerberg, alikimbia chuo hakumaliza. Sasa tuende kwa tajiri namba 2 duniani. Miaka 1970 aliamua kuachana na chuo cha Harvard na kurudi mtaani ili kudili na programming, na akatuletea Microsoft, kampuni yenye mafanikio makubwa na ya muda wote duniani kote. Ni mmoja wa binadamu wachache anayeongoza kwa utajiri duniani. Kwa sasa anashika nafasi ya pili duniani kwa utajiri. William Henry watatu, ama wengi mnapenda kumwita Bill Gates, ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 104.5. Kulingana na taarifa za jarida la Forbes ni kwamba Bill Gates aliongoza kwa utajiri tangu mwaka 1995 mfululizo mpaka mwaka 2017 alipokuja kupinduliwa na Jeff Bezos ambaye tunamfahamu kama ndiye mmiliki wa Amazon, ambaye yupo kwenye takriban dola milioni 140 na pointi kadhaa. Pia Bill Gates alipata utajiri wake akiwa mdogo sana. Da, kweli duniani kuna watu wanangekewa hakika. Kwa huku kwetu Afrika, mtu ana miaka 30 ndoto za kuwa tajiri zimeshampotea. Kilichobaki anawaza kuoa tu apate watoto, hata akifa waseme aliacha watoto watatu na mke mmoja pamoja na michepuko zaidi ya 20. Bill Gates alikuwa ameweka rekodi ya kuwa tajiri kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 31. Jamani, balaa tupu. Anaongoza kwa utoaji misaada duniani akiwa kama CEO wa Microsoft. Bill Gates anasoma kila zaidi ya kitabu kimoja. Wanakuambia kwamba mimi na wewe muda mwingi tupo tunapambana na umbea Instagram na kuview status za watu WhatsApp. Tunasema hatuwezi kusoma mavitu marefu. Bilionea wa muda wote Bwana Bill Gates anasoma vitabu 50 kwa mwaka. Anapenda kusoma maana anadai kwamba kwenye vitabu ndio kunamfanya afanye vizuri zaidi sokoni. Wanasema watu kwamba siri ya mafanikio ipo kwenye vitabu. Twendeni tukasome vitabu jamani, au tusubiri tukiwa matajiri kama mjomba Bill Gates? Pia wanakuambia Bill Gates anatutia pressure sana. Tazama mpunga anaoingiza kwa sekunde sasa, utachoka mwenyewe. Hapa najua kuna watu mtasema na ananganya, yani mimi na waongopea. Bilionea Bill Gates hachoki kabisa kutushangaza. Kwa siku anaingiza dola za Kimarekani milioni 20. Kuna muda anapanda pia zaidi ya dola milioni 20 ndani ya siku moja. Mkikaa vibaya anapindua meza, anaingiza mpaka milioni 100. Kuna siku unaweza ukasema kwamba Bwana Bill Gates labda yeye huwa hawezi kupata hasara. Nikwambie tu kwamba pia uwezo wa kuingiza dola 250 mpaka 300 kwa dakika tu. Anacheza kwenye dola 1500 mpaka dola 2000. So watu wanakuambia kwamba Bill Gates pia anaingiaga hasara. Unajua huku mtaani tunadanganyana sana. Tunaonaga matajiri hawaingiagi hasara kabisa. Huingia hasara ni kawaida, namaanisha kwamba kuingia hasara ni kawaida. Jamaa bwana, kuna wakati pia anatutia pressure sana. Angalia sasa mkwanja ambao anakuwepo anauingiza kwa sekunde. Wanakuambia kwamba Bwana Bill Gates ana uwezo wa kuingiza mpaka kuanzia dola 200 mpaka dola 300. Hiyo ni kwa sekunde tu, na kwa siku ana uwezo wa kuingiza kuanzia dola milioni 20 na zaidi, na mkikaa vibaya kuna muda anaweza akaingiza mpaka dola milioni 100, ni kwa siku tu. Kwa dakika anacheza kuanzia kwenye dola 15,000 mpaka dola 2,000, yani hiyo ni kwa dakika tu.
Pia Bill Gates anaingiaga hasara. Unajua huku mtaani tunadanganyana sana, tunaonaga matajiri hawaingiagi hasara kabisa. Kuingia hasara ni kawaida katika biashara. Bill Gates kuna wakati anaingia hasara ya dola za Marekani mpaka milioni 200 na hadi muda mwingine hufikia dola milioni 400 kwa wiki tu ama mwezi mmoja. Ndio maana Waafrika hatupendi biashara. Utasikia nimeingia hasara sana, sina hata hamu na hii biashara, kwa sababu ulitaka usipate hasara. Je, wateja umewazaa wewe? Bill Gates anajua kuongea lugha moja tu, maana huku kwetu tunawaonaga matajiri wanajua kila kitu. E bwana, fahamu kwamba kitu ambacho Bill Gates anakijutia katika maisha yake ni yeye kutokujua baadhi ya lugha. Bill Gates anajijutia sana kutojua baadhi ya lugha ambazo hazifahamu zipo hapa duniani. Jua lugha ambayo anaifahamu ni Kiingereza tu. Wabongo mnajua Kigogo, unajua Kiswahili, unajua Kiingereza na pia umesomea Kifaransa. Kwa sasa mnahangaika kwenda kusomea Mandarin huko China. Jamani, lugha hazitupeleki peponi. Bill Gates alizaliwa kama binadamu wengine. Kuna watu wanaona matajiri kama walikuja tu duniani kwa parachuti. Ah, jamani msiwe hivyo. Bill Gates alizaliwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 10 1955. Ni tajiri wa muda wote. Namaanisha pia ni chief executive au unaweza ukamuita rais wa Microsoft, lakini pia ni mwenyekiti wa Bill Gates and Melinda Foundation. Unaposema Melinda, huyu ndiyo mke wake ambaye anafahamika kama kwa jina la Bibi Melinda. Bill Gates anasema kwamba watoto wake hawahitaji pesa ili kuishi. Akiwa anahojiwa aliwahi kusema kwamba pesa sio kila kitu kwake na hata watoto wake hawahitaji pesa nyingi ili kuishi, kwamba endapo akifariki kila mtoto wake atapewa dola milioni 10 tu, na kudai kwamba asilimia 70 ya utajiri wake wapewe masikini, na huo ndo ulikuwepo usia wake.